Tunapozaliwa ndugu zangu, wote tunatoka sawa. Kuna mwanamume amekuja na kibaka hapa kinasema huyu ana akili zaidi? Hakuna. Kuna shepu ya kichwa inayosema huyu akiwa na kichwa hichi akili ni nyingi zaidi? Hakuna. Kuna mwanamume kazaliwa na nguo zake? Wote tunazaliwa sawa. Kinachotutofautisha ni makuzi na imani katika makabila yetu na mambo mengine mbalimbali. Kwa mwanamke ana haki sawa na mwanamume kwenye jamii. Tunakubali kuna haki za kimungu. Mimi nabeba mimba najifungua, wewe huwezi. Na kwa hilo mimi nina fahari kwamba Mungu amenipa heshima ya kuleta viumbe wengine duniani. Unachofanya wewe ni kunichangia tu mbegu yako, lakini mengine yote nafanya mimi mwenyewe. Na ndio maana makabila mengine mtoto ni wa mama wala sio wa baba. Kwa hiyo mzigo huu alionipa Mungu ni mkubwa na ni heshima kubwa, na lazima niheshimiwe, kwa sababu nyote nimewaleta mimi, nimewakuza mimi, ukiumwa ni mimi, shibe yako ni mimi, raha yako ni mimi. Sasa unaponiona kama mimi ni second citizen, ni mtu wa daraja la pili, sikuelewi. Nami nitasimama na hilo, kuwanyanyua wenzangu, twende pamoja. Lakini jengine, sisi wanawake ni zaidi ya 50% kwenye nchi hii. Mkituacha nyuma, nchi itaendelea lini? Na malengo ya kimataifa yanatuambia hakuna mtu ambaye aachwe nyuma kwenye kwenda na maendeleo. Sasa mnapodogosha wanawake, mkawanyima haki zao, mkawaonea kwenye mirathi, mkawanyang'anya ardhi zao, maendeleo yanakuja lini? Maendeleo hayaji. Kwa hiyo nguvu ya kanisa isiwe tu kwenye kuwafanya wanawake wakope, kuwajenga kiuchumi, sawa, nami nawapongeza sana kwa hilo. Isiwe tu kulea mayatima, wajibu wetu, nami nawapongeza kwa hilo. Lakini pia kujenga heshima ya mwanamke wa Tanzania. Kanisa liseme kwa sauti kubwa hilo, kujenga heshima ya mwanamke wa Tanzania. Mwanamke anaweza kufanya kama anavyofanya mwanamume. Tulizaliwa sawa, hata darasani sisi tulikuwa tunawapita. Sasa kama nyinyi ni bora zaidi, mbona hamkuweza kufanya kule darasani? Mwanamke akaanza wa 31, wa 36, wa 30 na ngapi? Lakini ukianza na namba 1, mwanamke namba 1. Hata matokeo tunayoshuhudia sasa hivi ya mitihani, kidato cha 6, kidato cha 4, wanaongoza ni nani? Lakini inapokuja kwenye madaraka na haki nyingine za kiuchumi, hafai. Ndugu zangu, kanisa, Mhashamu Baba Askofu, naomba mniunge nguvu kwenye hilo.